Leonel Christian Ateba.
Nani? Lionel Messi, nikajua Lionel Messi.
Yeah, ndo no, anaitwa Leonel Christian Ateba.
Christian Ateba.
Huyu ni raia wa Cameroon na huyu anachezea, alikuwa kabla ya kutajwa kuja Simba, alikuwa anachezea klabu ya USM Alger ya Algeria.
Mm. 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 Mm.
Na kwa wasifu wake kwa haraka haraka, mchezaji huyu amezaliwa ni mwaka 1999. Kwa hiyo ukija kumwangalia ni wale wale vijana wa Gen Z tu, ana miaka 25 kama sija kimahesabu kama niko sawa, kwa sababu kama ni 99 sasa hivi 2024 maana ni miaka 25.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia falsafa ya Simba ya kusajili miaka 20 20 hapo, vijana vijana pale bado na huyu mchezaji ni striker na ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili na ana urefu wa futi 6.
Vijana vijana wadogo wadogo. Mm. Mm.
Lakini historia yake sio nzuri sana, lakini pia itaifavor Simba kwa sababu kama mchezaji ameweza kucheza klabu kama USM Alger japo hakufanikiwa kufanya vizuri, akija kwa ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki anaweza akafanya vizuri kwa sababu level ya soka kati ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na ule ukanda wa kaskazini kule ni level mbili tofauti.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu ukiangalia pale USM Alger katika ule msimu wa 2023 2024, huyu jamaa Christian, huyu Leonel Christian Ateba aliweza kucheza mechi 40.
Mm. Ateba.
Katika zile mechi 40 alifunga goli moja.
Goli moja tu.
Umeelewa? Kwa hiyo ukija kuangalia katika timu ni mchango mdogo sana.
Mm.
Lakini tusimhukumu kwa rekodi hizo kwa sababu kiwango cha soka la kule kaskazini na soka la huku ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo anaweza akafika hapo ukashangaa naibu kama kina Chama, kwa sababu kwani hata kina Chama walipokuja si walikuja tu kawaida.
Mhm.
Hawakuwa ni wachezaji ambao kwamba ni magiant kivile, lakini walipofika hapa baada ya ile potential kuonekana, walipokuja akafiti kwenye mfumo waliweza kwenda.
Wakapata majina.
Na siku zote kwenye wachezaji, mchezaji anaweza kawa anacheza timu fulani asifanye vizuri, lakini akaja timu fulani akafanya vizuri.
Akafanya vizuri.
Lakini sasa kama huyu mchezaji atatua, manake Simba sasa itakuwa na wachezaji 13 wa kigeni.
Mm.
Sheria inasema ni wachezaji 12. Swali linabaki kwangu mimi na wewe na wewe naye tutazama kwamba sasa nani anaondoka?
Utafika muda unaelekea kufika, lakini tusalie hapo hapo kwa huyu mchezaji.
Sawa.
Ukiangalia takwimu, kitakwimu mchezaji amecheza mechi nyingi lakini amefunga goli moja.
Yeah.
Lakini ukiangalia alikuwa anacheza nyuma ya washambuliaji vinara wa timu ya USM Alger na alikuwa akiwekwa kama namba 11. Alikuwa kama mpishi, tunaweza tukasema kama mpishi wa wale wachezaji vinara, washambuliaji vinara. Na ndio sababu amefunga goli moja, lakini ukiangalia katika assist anazo nyingi pale.
Yeah, alikuwa anatokea nyuma ya mshambuliaji. Sawa.
Unadhani kwamba akija akitua Simba akapewa yeye ndio mshambuliaji kinara pale, anaweza akafanya mapinduzi ya ufungaji wa magoli?
Ndio maana nikasema kwamba unajua siku zote timu inavyosajili inasajili mchezaji ikiwa na malengo ya kwamba atafanya vizuri.
Mm.
Sasa swala la mchezaji kufit kwenye mfumo na kuanza kuperform na kushindwa kuperform, hivyo ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Kwa mfano, ukiangalia klabu ya Young African, kipindi Festo Kayala Mayele anaingia Jangwani pale, si ndio?
Mm. Mm.
Hakuwa ni mchezaji ambaye anatajwa kwamba ni mchezaji hatari namna ile. Na msimu wake wa kwanza ulikuwa ni msimu wa kawaida sana, lakini msimu uliofuatia alifanya mambo mengi ndio akaingia mpaka kwenye mioyo ya wana Yanga. Mpaka leo wanamuimba, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo hata huyu anayesajiliwa of course sio mchezaji mbaya, kwa sababu hata kwenye timu ya taifa ya Kamerun anaitwa kwenye ile timu ya taifa.
Mm.
Sasa mchezaji anaitwa timu ya taifa hata kama kafunga magoli machache, lazima tuweze kuangalia factor nyingi za yeye.
Mm. Ana mchango mkubwa kwenye timu.
Ana mchango mkubwa kwa sababu huwezi ukawa ni mchezaji ambaye huna potential alafu bado ukaitwa kwenye national team.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kama anaitwa national team hata kama akikaa bench, lakini bado hiyo inaashiria kwamba uwezo wake ni mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo hata anapokuja Simba tusiwe na, yani mimi naweza nikasema tuwe ni 50 kwa 50.
Mm.
Umeelewa?
Anaweza akafanikiwa.
Tusiwe na matarajio makubwa sana wala tusiwe na matarajio madogo sana. Yaani tuiweke 50 kwa 50 kwa sababu issue za usajili sio tu Tanzania, hata Ulaya.
Mm.
Chelsea wamesajili wachezaji wangapi? Manchester wamesajili wachezaji wangapi? Wamefeli. Kwa hiyo swala la usajili, saa nyingine unaweza ukafanya usajili mzuri lakini watu wakashindwa kuingia kwenye mfumo vizuri, ukashangaa kwamba mambo hayaendi vizuri.
Mm.
Lakini ni swala la kumpa muda and then tuangalie nini kinachotokea. Lakini kiuhalisia ni mchezaji mzuri na kama Simba akimpa nafasi anaweza akafanya mambo makubwa ambayo watu wanaweza wakashangaa na kutokuamini kwamba Ni mchezaji ambaye alikuwa wanamhukumu kwa rekodi zake ambazo sio za kumbeba sana.
Lakini wana Simba wao wenyewe wanasema ukija mdogo kwenye klabu yetu utakuwa mkubwa, ukija mkubwa utashuka, utakuwa mdogo. Na hili linaenda kudhihirika kila wakati kwamba kuna wachezaji wanakuja wana CV kubwa na wameshindwa kuperform vizuri. Hata makocha ukiangalia, kuna makocha wanakuja akiwa na CV kubwa wameshindwa kuperform vizuri, lakini wapo waliokuja na CV ndogo wakafanya makubwa zaidi. Wana Simba huenda wanatarajia mazuri kutoka kwa Ateba.
Yes.
Lingine lolote?
No, yani tuseme tu kwa Simba, kusema ukweli wanahitaji striker, na ni kilio cha kocha wa Simba Fadlu Davids. Kila siku anasema ni anahitaji striker. Ndio maana ukiangalia katika hizi tetesi za usajili, Simba ni moja wapo ya timu ambayo imehusishwa na wachezaji wengi kupita maelezo ambao wanacheza nafasi ya ushambuliaji. Kwa hiyo hicho wanachokifanya kama wakifanikiwa, ndio maana nikasema kama wakifanikiwa, wana Simba wasiwe na matarajio makubwa. Unajua unaweza ukawa na matarajio makubwa kupita maelezo, alafu akafika akafanya tofauti na ulivyofanya, mkaanza kuona kwamba hakufanya kitu. Lakini mngempa muda na kuwa na ile tunasema ni patient. Umeelewa eh? Unaweza ukashangaa msimu asifanye vizuri, lakini msimu unaokuja ndio akaja mkaja mkamfurahia.
Akafanya vizuri zaidi.
Hiyo historia iko na ukiangalia kwa mfano kwenye timu nyingi, nimekupa mfano wa Festo Kalala Mayele wa Yanga. Alipokuja kwenye msimu wa kwanza hakufanya makubwa kama alivyofanya kwenye ile misimu iliyofuata. Umeelewa eh? Kwa hiyo hata hapa mimi ninaona kwamba Simba wamefanya vizuri, lakini wampe muda aingie kwenye mfumo. Kumbuka hajaenda pre-season, amekuja katikati bado kidogo ligi ianze. Kwa hiyo anahitaji muda angalau mechi 6, 7, 8 aingie kwenye mfumo. Ndio hapo tunaweza tukamhukumu. Yes.
Bwana mpenzi wa michezo nchini Tanzania na nje ya nchi, usiache kutufuatilia katika mitandao yetu YouTube, Facebook, Instagram. Lakini tunawashukuru wale wote ambao wameendelea kutoa maoni ya namna gani tuboreshe vipindi kila siku. Tunafanyia maoni yenu kazi na tunaamini kila kukicha vipindi vyetu vinazidi kuwa bora. Leo tumemaliza, tunasubiria saa ziseme.
Yeah.
Saa ziseme kwamba nani ameondoka Simba, nani amebaki.
Yeah.
Lakini Yanga tuna mengi ya kusema juu ya Yanga.
Yanga kulikuwa hakuna mambo, kulikuwa hakuna mambo mengi kwa sababu unajua Yanga unajua kwa nini story imekuwa kubwa sana Simba Simba kila siku.
Wamejikamilisha. Wamejikamilisha.
Unajua Simba ni kama vile walibadilisha system, walibadilisha wachezaji wote. Yaani kama vile machine unatoa ule mfumo wake ambao labda tunasema labda unajua kuna ile tunasema ni analog kwenda digital.
Wanajenga.
Kwa ule mfumo umebadilishwa. Kwa hiyo watu waje wa cope kwenye ule mfumo inahitaji muda. Ndio maana unaona story nyingi sana vinavyozungumzwa sana ni Simba kwa sababu wako kwenye kujenga timu.
Wanajenga.
Yanga wao wamekamilika, walijaza tu magepu machache ambayo yalikuwa yanahitaji watu. Ndio maana unaona Yanga kusema ukweli, unaona timu nzuri, wanafanya vizuri, wachezaji wana coordination, wamekaa zaidi ya misimu miwili wachezaji wale wale. Lazima wafanye vizuri, lazima tukubaliane na hilo.
Bana, Yanga wanachama na wanasema wanatamba naye.